Hamjambo watazamaji, karibu kwenye mazungumzo ya siku ya leo. William Samoei Arap Ruto, Rigathi Gachagua na muungano mzima wa Kenya Kwanza wameweza kuingiwa na uoga kwamba huenda wakapoteza uchaguzi ujao, aswa baada ya kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Baba Raila Amolo Odinga wakishirikiana na ndugu yake Uhuru Kenyatta kuweza kuanzisha strategy mpya ambayo imeweza kumaliza umaarufu wao kwenye ground, ambayo imeweza kuwafanya Wakenya kujua kwamba wanahitajika kufanyiwa kazi na serikali hii ambayo iko mamlakani. Pindi tu ya uchaguzi wa mwaka 2022 ulipoweza kukamilika, miezi miwili pekee ikapita, Bwana William Samoei Ruto alianza michakato na mikakati ya kuweza kusuka muungano wake na kujipigia debe kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Ndiposa tukaweza kuona akaenda akawaiba wabunge kutoka chama cha Jubilee, akaenda akawanunua wabunge ambao wako independent, ameweza kuleta kitu ambacho kinaitwa state capture kule bungeni, state capture upande wa executive, ili kuweza kuhakikisha kwamba uchaguzi ujao anashinda. Lakini sasa hivi moves, hatua ambazo Raila Odinga, Uhuru Kenyatta wameweza kuzifanya zimeweza kuacha William Samoei Arap Ruto, Rigathi Gachagua, Moses Kuria, akina Musalia Mudavadi na wengine wote kuweza kuingiwa na uoga. Na ndio maana unaona William Samoei Arap Ruto anapiga kelele kote nchini, aswa akilaumu tume ya mahakama pamoja na tume zingine ambazo zinajisimamia, huku akiwa anasema kwamba kuna corruption. Je, ni hatua gani hizi ambazo rais mstaafu Raila Odinga wameweza kuzichukua ambazo zimeweza kuleta uoga State House, ambazo zimeweza kumtingiza William Samoei Arap Ruto? And that's why uwezo ukamuona, hamna hata siku moja ambao utaweza kumuona akiwa ameketi upande wa ofisi yake, na badala yake unamkuta anazurura zurura kote nchini kufungua miradi ambayo iliweza kupigwa marufuku, miradi ya housing projects. Tunataka kuweza kuangazia hilo, tuweze kuangalia ni hatua gani hizi ambazo rais mstaafu na Raila Odinga wameweza kuzichukua, na hatua hizi zimeweza kuleta matunda gani, na hatua hizi zitakuwa na changamoto ipi katika mrengo wa Kenya Kwanza unaoongozwa naye Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto. Tafadhali kama wewe ni mgeni, kabla tujaweza kusonga mbele, wacha nikukaribishe upige subscription tafadhali, bonyeza kengele, like video, alafu cha msingi kabisa, cha muhimu kabisa, share kanda hii kuelekea kwa group moja peke yake ama mbili. Ukishafanya hivyo utakuwa umepiga support kitu hichi ili kuendelea kugrow na kuendelea kukupasha yale ambayo yanaendelea hapa nchini. Sikiliza mtazamaji wangu. Jubilee's Kioni unveils Azimio strategy to counter Ruto's influence. Unajua, acha nikwambie, mtu ambaye anakaa karibu na Uhuru Kenyatta ni Jeremiah Kioni. Kioni akiwa kwenye mahojiano hapa nchini ameweza kutuvunjia ukimya na akatuambia hatua ambazo Raila Odinga, Uhuru Kenyatta wameweza kuzichukua, hatua ambazo zimeweza kumfanya Bwana Ruto hajapata amani tangia hatua hizi muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuanzisha ama kuzianzisha. Bwana Ruto hajaweza kukimya State House, haweza kufanya kazi, hajaweza kuelekea katika afisi yake ya Harambee, haweza kufanya kazi, na badala yake ni kuzura nchini. Nikope lako sikio kidogo, nikusomee kwa kiduchu, alafu nikuelezee. Jubilee Secretary Jeremiah Kioni has revealed the new strategy by Azimio la Umoja wa Kenya leaders to strengthen the coalition and counter the Kenya Kwanza influence. Kitu cha kwanza, Jeremiah Kioni ameweza kutuambia kwamba wameweza kuleta strategy mpya, hatua mpya ambazo zitaweza kusuka muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ili usije ukasambaratika. Kipindi hichi Bwana William Ruto anaendelea kupiga kelele hapa nchini. Vile vile hatua hizi ameweza kutueleza kwamba wanataka kumaliza ule umaarufu wa Bwana Ruto hapa nchini, umaarufu ambao anaendelea kushikilia lakini hajaweza kufanya kazi. Unanielewa mtazamaji wangu? During an interview on Wednesday, date 17th January, Kioni explained that the Azimio la Umoja wa Kenya leaders led by former President Uhuru Kenyatta and Orange Democratic Movement ODM party leader Raila Odinga and other principals agreed to retreat to their parties and establish their influence individually. According to Kioni, this tactic was crucial in wooing the masses and recruiting Kenyans to unite within a common cause. Kioni referenced the mass recruitment drive by ODM party in 9 counties to revamp the outfit and the resurgence of meetings held by Wiper Kalonzo Musyoka as proof that the strategy was already underway. Nikiweza kumnukuu akasema hivi, tafadhali nikope lako sikio. Azimio leaders agreed that everyone should build their parties individually to strengthen the Azimio. No one has left Azimio, but the strength of the coalition is based on the strength of the parties involved. That's why you see Raila Odinga, a recruitment drive, Kalonzo is having meetings for Wiper, and Martha Karua is rallying up the NARC Kenya party. It was agreed that it is a Kenya party. It was agreed that it is everyone's responsibility to ensure that their parties are formidable. Otherwise, what are you doing in Azimio? The parties will be united and will be speak in one voice. Asante tena zaidi kwa kuweza kunikirimia sauti yako, nimekusomea. Yaani umeweza kunikirimia nafasi yako, nimeweza kukusomea hayo. Sasa njoo tuweze kuyajadili, tuweze kuona haya ambayo Jeremiah Kioni ameweza kutueleza yatakuwa na matunda gani, alafu yatakuwa na changamoto ipi katika mrengo wa Kenya Kwanza. Jeremiah Kioni ametuambia kwamba kama chama cha Azimio la Umoja wa Kenya, kule ndani kwenye muungano wa Azimio kuko na vyama vingi. Tuko na Wiper, ODM, Jubilee na Kenya pamoja na vyama vingine. Waliweza kuelewana kwamba kila chama kiende kiandikishe wafuasi. And that's why umekuwa ukiona Raila Odinga akipita kote nchini. Sasa hivi anapita kwa kaunti 9 chini ya wiki moja ili kuweza kuhakikisha kwamba anapata ufuasi, anapata members kwenye chama chake cha Azimio. Chama cha Wiper vile vile, Jubilee vile vile, ili kuweza kuhakikisha kwamba muungano wa Azimio unazidi kuzoa maarufu wakiwa wanajiandaa kuelekea kwa uchaguzi ujao. Na nielewe mtazamaji wangu. Na Jeremiah Kioni akatueleza kwamba hamna mtu ambaye ameweza kuhama kutoka kwa kile chama. Lakini je, hatua hii ya muungano wa Azimio kuweza kuamua kwamba sasa tuweze kurejea mashinani, tuweze kurejea vile vijijini, tuweze kuhakikisha kwamba tuna drive, tunasajili wananchi kwenye chama. Kiweza kuangalia mahala kama ambapo Raila Odinga hapo, watu wanakuja kwa wingi kabisa. Watu wanajitokeza. Sasa hivi unajua Raila Odinga anaendelea kusuka umaarufu wake akiwa anaendelea kujiandaa kwenye uchaguzi ujao, ama akiwa anajiandaa kuweza kumuunga mtu mkono kwenye uchaguzi ujao. Lakini je, hatua hii ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Kenya Party Martha Karua itakuwa na changamoto ipi ndani ya muungano wa Kenya Kwanza wake William Samoei Arap Ruto? Wacha tuanzie matunda. Matunda ya kwanza kwenye mchakato huu ambao Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wameweza kuanza, watakeep serikali hii on toes ili kuweza kuhakikisha kwamba ina deliver those campaign projects. Sijui kama watakuja kutimiza, lakini Raila Odinga mahala ambapo anaenda lazima anaambia wananchi kwamba serikali ili wadanganye itawafanyia hivi, haijaweza kufanya. Bwana Ruto unakuta penye anakaa oh, yule mzee ameweza kuwachanua Wakenya kwamba niliwaambia nitawaletea ili sijaweza kuwaletea. Sasa na Bwana Ruto na yeye The next one month atakimbia kuelekea maybe Busia, Kakamega ili kuweza kuhakikisha eti kwamba anawachukulia maendeleo kidogo aweze kujiundia naye jina. So they are now making or putting the government on toes, Wakenya waweze kufaidika. Na nielewa, hiyo ndio faida ya kwanza kutoka kwa hizi rallies ambazo hao viongozi wa Azimio wameweza kuanzisha hapa nchini. Vile vile kazi zitaweza kupatikana, hizi threats kuelekea kwa mahakama zitaweza kupungua. Hii udictatorship ambao Bwana Ruto anataka kuleta hapa nchini utaweza kupungua. Lakini je, hii rally ambazo Raila Amolo Odinga, Jeremiah Kioni, Kalonzo Musyoka wameweza kuanzisha zitakuwa na madhara yepi ndani ya muungano wa Kenya Kwanza? Madhara ya kwanza, the ground will be now shifting from one coalition to another. And you know very well, the ground will be shifting from Kenya Kwanza to Azimio. That's why Raila Odinga aliamua kuelekea mashinani kuweza kuwasajili watu waweze kuingia ndani ya chama cha ODM na vile vyama vingine viweze kufanya hivyo. Raila Odinga will be enlightening Kenyans kwamba serikali iliweza kuahidi hili, serikali iliweza kuahidi lile, hawajaweza kufanya nini? Hawajaweza kutimiza. So Wakenya wanakaa chini wanajiuliza, chini ya miaka miwili Bwana Ruto aliweza kutuambia kwamba atapunguza unga, lakini hajaweza kupunguza. Chini ya miaka miwili Bwana Ruto alikuwa amesema kwamba atapunguza ushuru, hajaweza kupunguza. Chini ya miaka miwili Bwana Ruto alikuwa amesema kwamba ataweza kupunguza karo, kitu ambacho hajaweza kukifanya. So itabidi Wakenya waanze kufikiria kiongozi mwingine ifikapo 2027. Wakenya watasema kwamba by the way, Uhuru Kenyatta aliweza kutuambia hivi, hatukuweza kumsikiliza. So the ground will be shifting from one coalition which is Kenya Kwanza to Azimio la Umoja wa Kenya. Hayo ama hizo ndizo changamoto ambazo Bwana Ruto atapatana nazo aswa kipindi hichi Raila Odinga, muungano wa Azimio umeweza kuamua kwamba wapite kote nchini. Na nielewa. Changamoto ya pili, rali hizi ambazo Raila Odinga anapita pita hapa na pale zitafanya President William Samoei Ruto awe rais wa kwanza katika taifa la Kenya kuweza kuhudumu kwa awamu moja pekee. Kwa sababu gani? Kenyans will be regretting, kwa sababu mbona hawakuweza kumsikiliza Uhuru Kenyatta? Aliweza kuambia kwamba mtu asije akawadanganya na mdomo mzuri akiwaambia kwamba nitafanya hili, nitafanya lile. Kipindi ambapo alikuwa mamlakani hakuweza kulifanya. Akishaingia mamlakani ndiye atakuja kufanya, na haya yameweza kutimia. Alikuwa na mdomo mzuri, oh, nitawapea Hustler Fund, nimeweza kuanzishia biashara zile Hustler Fund hamtakuwa mnarudisha kuelekea kwa serikali. Hayo yalitimia. Kumbe alikuwa tu anatumia maneno yale ili kuweza kuingia kwenye kiti cha uongozi. So watu watakuwa na regret, waseme kwamba let us tuweze kumake our mind, tuone kiongozi ambaye ni mzuri, ambaye atakuja kukalia kile kiti, akuje kuongoza taifa la Kenya vizuri. So Kenyans will be regretting, na kipindi ambapo watakuwa na regret watamfanya Bwana William Samoei Ruto aweze kukuwa rais wa awamu moja pekee. Kitu kingine, madhara mengine ambayo ama consequence nyingine ambayo itakuja kupata muungano wa Kenya Kwanza, there will be defection. Watu watakuwa wanahama kutoka chama kimoja kuelekea chama kingine. Watu watakuwa wanahama kutoka Kenya Kwanza wanaelekea kuelekea Azimio la Umoja wa Kenya. Very nice. Mnamo siku ya Jumanne tarehe 16, upande ilikuwa I think ni upande wa Busia mawapi, niliweza kuona watu wengi kabisa, viongozi wengi wameweza kuhama kutoka chama cha ANC pamoja na chama cha Ford Kenya, kisha wakaweza kuingia ndani ya chama cha ODM. Mnamo siku ya Jumatano tarehe 16 mwezi wa Januari 2024 niliweza kuona ndugu yake mtu ambaye anaitwa Moses Wetangula, spika wa bunge la kitaifa, ameweza kuhama kutoka chama cha Ford Kenya na kuweza kuingia chama cha ODM. So there will be some of the defection from one party to another.
So unakuta kwamba kuna wale viongozi ambao maybe kipindi cha kura waliweza kumpigia Bwana William Samoei Ruto kampeni, wakapromisiwa kwamba Ruto akiingia mamlakani mtapewa kazi. Up to date hawajaweza kupewa kazi. Maybe sasa wameanza kujireform ili kuweza kujiandaa kuelekea kwa uchaguzi ujao, ili kuweza kuhakikisha kwamba iwapo Raila Odinga atakuja kuibuka mshindi na wao waweze kumegewa mkate. I think mpaka hapo tumeweza kuelewana ama vipi? Ni hayo tu ndio nilikuwa nimeweza kukuandalia. Iwapo uko na la kuweza kuongezea kuhusiana na huu mkutano ambao ama hii strategy, hii hatua ambayo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Raila Odinga pamoja na Martha Karua na Kalonzo Musyoka wameweza kuimake. Wewe unaona kwamba hii strategy itakuja kuleta matunda? Kama unaona italeta matunda tuambie. Kama unaona it's waste of time vile vile unaweza ukatuambia. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni ombi langu kwamba uweze kushare kanda hii kuelekea kwa group 1, 2, 3. Ulike video, ubonyeze kengele, upige subscription, alafu tuweze kupatana kwa kanda ijayo.